Na lilikuwa linaonyesha na nilivyochambua kwamba nini, namna mwanamume ambavyo anapoanza mahusiano na mtu aina yoyote, na namna mwanamke anavyoanza kumuelewa yule mtu ambaye anaanza kwenda naye katika mahusiano. Kwa hiyo mchoro huu hapa unaonyesha kabisa mwanaume anavyoanza na mwanamke anavyoanza. So nisikilize tena sehemu ya pili ambayo tutaingia kwenye maombi. Na siku ya kesho Jumapili tunamalizia kongamano, itakuwa ni siku ya kinabii ya kufichua vitu ambavyo vimefichika vinavyoharibu maisha yako. Hebu sema haleluya. Mtu mmoja sema kwa nguvu haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mchoro huu tunaanza, nikasema jana, nenda katathmini, kaangalie wewe uko wapi, na unapompima mwanaume wako au mwanamke wako yuko kwenye level gani katika hiyo mchoro nimechora hapo. Na kama hauwezi kugundua hivyo, basi ni lazima kuna mambo makubwa matatu kwenye maisha yako yaweze kupotea. Jambo la kwanza linaweza kupotea, huwezi kupata uchumi sahihi kama ndoa haiko sahihi. Jambo la pili, huwezi kuomba maombi sahihi kama ndoa haiko sahihi. Jambo la tatu, huwezi kutoa ibada sahihi mbele za Mungu kama huo mchoro niliochora hapo haujakaa sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao mna watoto muangalie watoto wenu tafadhali. Bwana Yesu asifiwe mno. Tukaangalia kitu cha ajabu kinachoonekana kwenye mchoro huu kwamba anapenda mwanaume kutoka hatua hii mpaka hatua hii hapa, mwanamke bado hajaanza kupenda hata kidogo. Ila anaweza kutoka naye out, anaweza kala naye chakula pamoja, anaweza akatambulishwa kwamba jamani ana shemeji hapo, lakini shemeji huyu jamaa yuko kwenye 40%, ila mwanamke huyu kichwa chake na moyo wake haujasaundi kwenye hilo penzi. Kwa ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu watu hawagundui mchoro vile umekaa. Kama wewe mwanamke mapenzi yako katika familia yako yamekuwa na kiwango cha juu na mwanamume mapenzi yake yameshuka chini, unafanya nini ili mapenzi yao yawe hai na hiyo familia iendelee kwenda mbele? Usibaki unasema sipendwi. Usibaki unasema mawifi kwenye familia hii wana nguvu. Hakuna wifi mwenye nguvu mbele ya mapenzi. Hakuna mjomba mwenye nguvu mbele ya mapenzi, hayupo. Hakuna mkuu wa nchi, rais mkuu anaweza kuwa na nguvu kuliko mapenzi, hayupo hata mmoja. Kwa nini ana nguvu? Umchoro. Nasogea tena, nasogea kwako nikuonyeshe huu mchoro tena. Zingatia, zingatia. Huu mchoro unaenda mpaka na mahusiano yako wewe na Mungu yakoje. Ni mchoro huo unaonyeshaga mapenzi yako na Mungu ndani yako yakoje. Huu mchoro uwe kwenye mahusiano ya ndoa, urafiki wa kawaida, mahusiano yako wewe na Mungu yanasoma hapa. Wewe ni shahidi ninapoongea mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watoto wetu wanapoingia kwenye mahusiano ya ndoa, wazazi hawawaambii kwamba watoto wetu muelewe kwamba mwanamume anaanza kupenda kwa namna ipi. Nimemwambia jana, mwanamume anaanza kukupenda wewe 100% na tamaa yake 100%. Sasa wewe mwanamume kama ataweza kupata tamaa yake akaimaliza, unafanyaje kuchanganya tamaa na mapenzi yale yale ya dumu ili awe baba mzuri kwako, au mpenzi mzuri kwako, au rafiki mzuri kwako? Ukiendelea kubaki kama jana ilivyokuwa, wengi mnaishi na waume zenu sasa ni marafiki zenu, hata sio marafiki, ni adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe mwanamke haukuweza kugundua mwanamume huyu ana tabia ya kuanza kutamani na kupenda asilimia zote 100. Hakuna mwanamume anatamani tu kama mnavyofikiria wenyewe, hapana, haipo. Anapenda asilimia zote 100. Zile asilimia zote 100 zinaamsha na tamaa zake 100%. Sasa lazima ucheki kama una sura nzuri, umejaliwa urembo mzuri, ni mwanamke unayevuta sana. Nataka nikwambie siku ya leo, mwanamume anaposhiriki tendo la ndoa na wewe mara ya kwanza na mrembo mwenye figa, haleluya, akitoka kwako huwa anaweza kazimika mazima mazima mapenzi yako, kwa sababu ile tamaa ilikuwa na nguvu kwa sababu ya mvuto. Usipoelewa sasa utafikiri bado nakupenda kama jana. Ni mpaka kuna kazi ya ziada wewe uliyependwa, wewe mrembo zaidi. Kucheza na watu nilisema jana kwa ufupi. Mume wako yuko kwenye kona ipi hapa? Mke wako yuko kwenye kona ipi hapa? Bosi wako kazini, hii iwe bosini kwa bosi kazini, hii Iwe kwenye mtu na dada yake, mtu na kakake. Huu mchoro hakuna naye kwepa kwenye engo yoyote ile. Mungu na wewe, huu mchoro unafanya kazi. Ndo anaitwa Roho wa Mungu ndani yako, ndo mwenye vipimo hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia jana, mwanamke alivyo ni lugha ya mapokezi. Hebu sema mapokezi. Je, kitanda chako nyumbani ni mapokezi au ni kitanda cha kesi? Halo? Naongea mbele za mabinti zenu, wasije wakaiga hizo ndoa zenu hawa watoto wadogo wadogo wabovu. Anakutana na mwanaume leo hii usiku, vipi kavocha? Ashafeli. Eti kavocha kajelo tu, sina bando hapa. Ndio umekutana leo. Unaanza kuua hii. Unaanza kuua mchoro una kabando wako. Mwache aseme switi wangu natamani nikuangalie kwenye nikutumie MB zangu hapo na kuwekea 5,000 hapo. Mara nyingine wanaume tulikuwa tumetaka wenyewe, tumezinguliwa, huwa tunapanga wenyewe hela. Ninapokutazama sasa jamani, hata kama na 50,000 ngoja nikadie na mimi nitoe hata 15,000 kwa huyo mtu. Kwa vile ninavyomheshimu mwenyewe automatically tu. Sio wewe. Halo? Nataka ukiwa RBC nisisikie mume wako au mke wako analalamika. Nitakwambia wewe ni mbovu. Yesu akawaambia hivi watu, akasema samehe 7 mara 70. Yesu ni Mungu. Alikuwa anamaanisha makosa yanayoendelea kwenye jamii yana uwezo wa kuua mchoro huu, ukaua mahusiano ya mtu na bosi wake, mtu na mume wake, mtu na mke wake. Hebu sema haleluya. Sema tena haleluya kama unanielewa. Mwambie mwenzio wewe ni mzembe kiasi gani. Mwambie unaonekana sura yako ni ya kizembe sana. Sio fundi wa kupenda wewe, mshamba. Mshamba wewe, hujui kupenda, hujui hata kuongea, hata kuomba hela hujui. Utasikia humu ndani hatujala siku mbili. Anasema navunja hiyo laana isikae. Watu wa Mwanza sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa bingwa wa kupenda mwanangu. Usiwe mshamba kupenda. Kupenda ni kusema. Halo, ni kusema na kutenda. Mwanao umemharibu kwa sababu sio mtu wa mapenzi. Unafikiri kwa kulea kwa ndio kulea watoto. Umeharibu. Sasa amekuwa kibaka kwa sababu hujui kuchora mchoro huu. Kafanye mazoezi, sawa? Kakichukua kile kitoto kidogo kile cha kunyonya kilemee, kibembeleze, kiweke hapo, afu kiambie una sura kama ya babu yako wewe. Unalialia, utakuta kinakuangalia hivi, kinatamani kiongee ila kinashindwa kuongea. Umefeli kwenye mazungumzo. Moyo wako ndani si moyo wa kuvuta kitu kikae kwako. Jifunze kuwa mtu wa kuvuta kwa sura yako, kwa maneno yako, kwa vitendo vyako. Vuta mtu yeyote ajae kwako. Hebu sema ajae kwangu. Sasa nimepanga siku ya kufungua watu. Kila mtu alika watu niwafungue kwenye ibada. Nitoe na unabii pia siku ya kesho. Haleluya. Kama wewe mwanamke, huo mchoro unaonyesha hapo, tuangalie tena huo mchoro ambao umeupiga picha. Angalia tena, tufuatie huo mchoro. Sijui kwa nini nashindwa kutoka kwenye huo mchoro. Sielewi kuna kitu gani kwenye mwengo wa roho. Bwana amenificha kidogo. Sielewi kwa nini. Maana yake nini? Mungu alikuwa amejichagulia familia ili yeye aimiliki familia. Halafu ile familia aipe kumiliki ulimwengu. Kwa hiyo Mungu anaangalia hii ndoa ilivyokaa, hilo uchumba ulivyokaa, huu urafiki ulivyokaa. Umekaa vibaya kwenye mchoro, utafeli. Siweki baraka yangu hapo, itapotea. Halo, mwambie mwenzio, mwambie mwenzio, kwa sababu ya ubovu wa mchoro wa kimungu ndani mwako, heri mume wako aendelee kuwa maskini, maana akipata hela kwa ubovu ulionao ndio huyo jirani kwa jirani. Wanaume, wanaume,
Tupo.
wanaume mpo?
Tupo.
Unachukua mtoto wa mwenzio, unachukua mtoto wa mwenzio, wamelea miaka ya kutosha, wamesomesha miaka ya kutosha. Babake alimuita my sweet, wewe unamuita mbwa.
Si ndio?
Babake alimtoa out ya kunywa soda ya 600, Wewe 600 umesema ni ndogo haitoshi, ngoja kwanza, asubiri kwanza. Baba yake alimkumbatia karibu. Baba yake alimwambia wewe ni mtu wa maana. Baba yake alimwambia wewe ni kioo cha jamii. Wewe unamwonyesha mwenzio mbwa. Kwa sababu ya huo mchoro vile umekaa humo ndani. Ninakushauri kwenye kongamano hili, badilisha namna unavyowaza kuhusu mwanaume yeyote na kuhusu mwanamke yeyote, ili Mungu achore mchoro wake alete baraka kwenye familia yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa mchoro huu unaona kabisa, kwa mchoro huu unaona kabisa, kwa mchoro huu unaona kabisa kwamba wewe ndani ya familia yako ni kifaa cha ngono tu, kama vile yule anayejiuza kule. Ni kifaa cha matumizi. Mtu akiwa na ibada yake ameichukua huko alikotoka, sasa na kutumia, afu baadaye anasema wewe kajenge madhabahu yako pale, mimi nimejenga madhabahu yangu huko. Madhabahu ile mnaotumia kuabudu si moja iko nyumbani kule. Sasa ya kwako inakaa kwenye ukuta wa kule na wewe yako inakaa kwenye ukuta wa kule. Mwambie mwenzio hapo kila kitu. Mwambie mwenzio kila kitu. Usiwe mshamba wa kupenda. Usiwe mshamba wa kupenda. Haleluya. Nataka nikwambie, mapenzi, unaweza ukanunua pipi ya 200 ukampelekea mtu unayempenda, ukampa neno, ukampa neno. Amen. Ile pipi umempelekea na lile neno umesema, anapolitazama yeye, anapokutazama anaona kama vile Mungu kaja kwangu. Amen. Ndio maana anamwambia mke wake, nasafiri naenda Uganda, kumbe anaenda hapo Sengerema hapo. Anaenda kwa Asha, ambaye Asha ni mtaalamu wa kuongea. Anamwambia my king, you are welcome my king. Wakija humu ndani tumeshinda na njaa siku nzima jamani. Yaani humu ndani toka tumeingia ni balaa tu. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umejengwa vibaya. Mshamba wa kupenda. Tazama mwenzio, mwambie mshamba wa kupenda. Mwambie mwenzio mshamba wa kupenda. Kwa rafiki yako mshamba wa kupenda, kwa mpenzi uliye naye mshamba wa kupenda, kwa watoto wako wenyewe unafikiri kwa watoto, kwa mume wako. Wewe unafungasha vilago kila siku, unafunga, yaani unafungasha vilago usiku, unasema eti asubuhi akiamka naondoka, Bwana Yesu nimetoka, kesho asubuhi naondoka zangu nafunga. Lakini ukitaka kuondoka ufike tu mlangoni pap, shetani anasema sasa wewe unaenda wapi? Umeona mwanao hajaolewa huyo, hajaoa huyo, unaenda wapi? Unasema Bwana Yesu nisamehe, narudi pale pale kulia. Umekaa kwa uvumilivu? Hapana. Kuna mapenzi hatukae kwa uvumilivu. Kuna mapenzi ni neno. Nahitaji neno lako. Haleluya. Nahitaji neno lako. Baba uko mahali hapa, mke wako anahitaji vitu vikubwa kama unavyofikiria. Anahitaji maneno yako. Na nikasema jana, wanaume muelewe. Maneno, hata mwanamke umpe gari ya milioni 200, ndani ya dakika 45 ina expire kwamba ulimpa gari. Atahitaji Pepsi, ndio ina maana zaidi. Alafu ndani ya dakika 45 Pepsi ime expire kwenye kitu. Kwa hiyo mseme wanawake, hey, wana tamaa, hawana tamaa, wameumbwa ku expire kwa sababu ni kifaa cha kupokea.
Waambie, waambie baba.
Haleluya. Ni kifaa cha kupokea na kutoa. Ndio maana wanabeba mimba miezi mingapi? 9. Halafu baadaye wanamtoa kwa uchungu, anasema kia Mungu nakwambia daktari, siji kushika mimba tena. Yaani ndio ya mwisho. Na hiki kitoto ni akimaliza miezi 3 miaka 2 anasema anayo nyingine. Ni kifaa kilichoumbwa dakika 45 kila ulichoweka jana kime expire kabisa. Weka akisema sema wanawake wamebadilika, hawajabadilika hawa hamjawapatia. Ulikuwa una mpango na huyo mtu, hujawahi kumwaza huyo mwanaume, lakini akaanza kukwambia hey, mimi kwetu sijui tuna magorofa, sijui tuna nini. Anakuja ameazima na suti, unajaa mdogo mdogo mwanangu, naenda kesho unajaa hivi, kesho unajaa. Usipojaa kwenye chips atajaa na wewe kwenye soda, usipojaa kwenye soda na kutoa out polini, anasema ni wewe ni, anasema maneno 10,000, ukaanza kujaa kwenye nafsi yake. Kwa wanaume tumewaponza watu. Ndio maana wanangu wadogo, usijaribu kuchezea hisia za mwanamke. Binti, usijaribu. Usijaribu. Vitu hivyo vina nguvu, vinaweza kuua wewe mwenyewe na yeye.
Ndio.
Nawaambie, ndio nikamwambia watu wa nyumba hii, njoni kwenye kongamano hili na maneno, maneno ndio hayo. Tunaanzaje? Biblia inasema misingi ikiharibika mwenye yake afanye nini? Misingi ikiharibika. Haya, umevurugwa. Na umevurugwa kweli, mwambie umevurugwa. Yaani hapo unapumulia mpira. Haleluya. Anapumulia nini?
Anajikaza tu, mwambie unajikaza. Yaani unatudanganya kwamba nyumbani kwako ni salama. Mwambie wewe, mtazame, mwambie wewe unatudanganya wewe. Mwambie uko katikati ya manabii wanaelewaga siri, huyo hamna usalama hapo. Unapumulia mpira. Yaani ubora, yani usalama wako ni kutoka out. Yaani ukitoka out ukiona nyani nyani, ukaona watu wasioeleweka eleweka ndio unapata furaha. Lakini kifaa original kilichokuvuta kule walikuvuta, kinatoka kujaza furaha yako kimechemsha na chenyewe kio kunungunika. Yaani mwanamume ananungunikia mwanamke wake. Yaani mwanamume anamnungunikia mwanamke wake. Usimnungunikie mwanamke, unamkosea. Kuna asilimia fulani umeziua. Umeua. Anza urejesho. Anza urejesho. Anza upya. Kama uko mwanamke hapa ulikuwa rafu kuongea ongea ovyo, na wewe anza upya. Haleluya. Mwanamke uko hapa, sikiliza, wewe sio kifaa cha maneno mabaya. Haleluya. Ndio maana tukitoka huko tumechoka, tunawaza nyumbani, sikienda siku kwa mke wangu nitasema nini? Halafu unakuta mwanamke anakupokea, anakutia moyo. Nataka niwaambie, hamjui, huwa tunaona kama vile mwanamke anatoa huduma zote. Kuna wanawake jamani wanajikaza, amenuna. Na nyinyi wanawake mnapitisha kweli. Kamchoro haka nilikuwa naangalia nikasema Bwana Yesu, hivi kweli mimi nampenda mtu 100%, yeye yuko 0. Najitoa 80%, yeye bado yuko 0. Niliogopa sana huo mchoro, nilikuwa naangalia jana usiku sema nafika mpaka 60, yeye ndo anaanza. Halafu baadaye anakuja naibuka mapenzi yanazaliwa ndani ya mwanamke. Mwanamke anapoamua sasa anasema anapenda, anafumuka mzima mzima bila kufikiri, mzima mzima. Akimkuta mtu mbovu atakayemwangusha, ndo kuharibika kwa wanawake wote duniani kupo sasa. Nikaona tena tunasema wanawake siku hizi kwenye mitandao wanajiuza, wanaweka picha zao uchi, sasa wakaweke wapi? Wakati wenzao ambao watakao wape furaha wamewatupa. Mtazamo sio wamewatupa. Haleluya. Wamewatupa. Sasa wanasema na sisi zali na iwe zali, vagi na liwe vagi, viungo vyote nje. Ulimwengu utazame, na namba ya simu yao piga, niko tayari nini? Kavurugwa. Msilaumu watu. Yesu akamuona mwanamke, kitabu cha Yohana ile sura ya 8. Yohana ile sura ya 8. Simu ya yule dada. Akasema ngoja niende nikamcheki kule. Sasa bahati mbaya akakutana na mlokole mmoja. Hebu sema mlokole mmoja. Haleluya, sema mlokole mmoja. Asema sura 8 pale. Kwa sababu sasa anasema wakamwambia, mwalimu, mwanamke huyu tunarudia tena mstari wa 4 pale, 8:4. Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati ya Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii. Nawe wasemaje? Nawe wasemaje? Torati imesema tuwapige kwa mawe. Kama wapiga kwa mawe, wale wa malaya, ngoja apate mtu anayezingua ubongo wa yule. Anaanza kuvaa dela mwenyewe mwenyewe. Mapenzi yana ubavu kama mto. Anaweza kapinda mtu akawa mwekundu kama rangi ya blue. Akipata mtu anajua kumpatia kwenye engo zake, anatulia kama maji ya mtoni. Utafikiri ng'ombe anaenda kuchinjwa machinjioni. Huyo mdogo mdogo mwenyewe. Kwa nini wewe machinjioni hauendi? Hauendi, umevurugwa na umekubali kuvurugika. Somebody say power. Hallelujah. Nani amekuvuruga sasa? Tunaanza kutengeneza. Moja kwa maombi, pili kwa kuachilia waliokuumiza wote. Kila aliyekuumiza anza kumtoa kwenye moyo wako. Fanya mazoezi ili pepo wachafu tunapowatoa au laana tunapoivunja ikukute huko mweupe ndani yako. Sema haleluya. Wakamwambia tumemkuta tumemfumania alipokuwa kizini. Sasa Yesu ni mtu anayeangalia dira. Hebu sema dira. Sema mwenzio tena dira. Yesu aliposoma dira ndani ya mioyo yao, akaona na wenyewe wanapomtazama pale pale wanamtamani, maana alikuwa mwanamke wa maumbo. Sasa akasema Yesu, ngoja tufanye hivi, ambaye hajawahi zini awe wa kwanza kurusha jiwe. Pale waliomkamata walikuwa ni wakuu wa dini. Waliomkamata pale kwa maaskofu, mitume na manabii na waimbaji na wanakwaya wote walimfumania yule, wakamkamata. Walikuwa watu wa dini wanaompenda Mungu. Akasema Yesu ambaye hajawahi zini, hapa awe wa kwanza kurusha jiwe. Mzee wa kanisa akacheka, akaona itoka na jirani yake pale.
Nabii akaangalia akaona alitoka na ndugu na fulani na wako walikuwepo hapo hapo. Unajua wezi wana tabia kumvamia mwezi mwenzao kwa sababu kakamatwa. Kaka yako amekufa. Ni John. Nani? John. Amefanyaje John? Akaelezi. Kamevurugwa. Lakini kule duniani kamevurugwa. Wanaume watano kameshakuwa nao sasa. Kwa hiyo kako kama hivi kanasema siwezi kupenda mwanaume, siwezi kumwamini. Sema siwezi tena kuamini mwanaume. Mapenzi bado yapo kwa watu walioamua kukaa kwenye mapenzi. Bado yapo. Kama tuna watu tumeamua kumtumikia Yesu, wengine wamkimbia Yesu, si tupo. Kuna watu bado wanaweza kupenda. Kuna watu wanahitaji mtu wa kumpenda tena. Utapata mtu wa kukupenda ambaye atafanya maisha yako yabaki salama. Kama umeingia kwa kibaka, ndio tumekuja kuomba hapa. Wewe mwenzetu uliyekutana na kibaka, tumekuja hapa kuvunja roho ya ukibaka kwa huyo mtu. Haleluya, haleluya. Sema ivunjike roho ya ukibaka. Come on. Kwa tukikutanika kuomba kushughulikia nguvu za giza, wakati nyie kuanzia mabinti zenu wa miaka 15 na wewe mama yao amevurugwa kimapenzi, tunafeli. Ndio makanisani watu hawaji. Unatuma message, njoo kwenye ibada, kutakuwa na maombi, kutakuwa na unabii, kutakuwa na sifa. Wamevurugika. Ndio maana sasa tunabadilisha system. Hapa tutakuwa tunaandaa matukio ya waimbaji maelfu hapa. Tuhakikishe waimbaji waimbe, alafu tuzungumze vitu vya kimwili kwanza. Tujenge saikolojia ili Mungu atawale, ili Mungu ajibu maombi kwa haraka, ili watoto wetu waanze kuona ndoa ni kitu cha thamani, sio dudu la kutisha. Haleluya. Na nyinyi akina mama, msiwasimulie watoto mambo ambao mlikutana na vibaka hao. Samahani. Hivi kuna muda mwe kukupa darasa lolote mihemko ya mwili wako inapotokea? Kuna muda mwe kukupa darasa?
Hamna. Yenyewe tu.
Sinaamka tu. Unakuta mihemko hii imeamka, wa! Umebadilika ubongo wote, akili zote, unatoka na nyumbani unatembea kabisa, unaenda kwenye kichaka wewe mwenyewe kabisa, kwenye kichaka kabisa unaenda. Mpaka unashangaa hivi waliwezaje kukaa kichakani hapa? Walioni. Ule mwemko umejaa kwenye ubongo, umejaa kwenye akili, umejaa kwenye miguu, umejaa kila mahali. Unajikuta mtu akatoka kwenye kadirisha kadogo kama hapo mpaka ule mwemko uishe. Leo kwa nini tunakufundisha kupenda? Maana yake kuna kitu kimefutika humu ndani. Unahitaji Roho Mtakatifu akusaidia na wewe kukubali kuachilia yaliyokuumiza toka umeanza kuwa binti au toka umeanza kuwa kijana. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea kwa Bwana Yesu. Ni hapo tu wapenzi, nawaambieni, ni hapo tu. Ni hapo tu. Tukipatia hapo ndio tunakuja ile neno salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ukienda kwenye biashara itakuwa salama. Ukiwa kwenye ndoa itakuwa salama. Ukiwa na watoto wake itakuwa salama. Kwa sababu ndani yako pamekuwa nini? Salama. Kama uliona mume wako ni adui, geuza fikra zako. Geuza fikra zako, sio adui yako. Kuna kitu hujampatia tu. Kuna kitu anataka wewe hautaki. Hapo tu ndio kukosea. Kuna mahali hataki uende ila wewe unataka uende. Na haujagundua nitampatiaje huyu ili akae kwenye 18 zangu. Mwanamke kuwa mtu wa akili kwamba nitafanyaje nimweke huko kwenye 18 ili iwe ndio limbwata. Nikasema jana wanaume tutapewa limbwata sana. Mpaka tumeanza kukaa kwenye nafasi zetu. Tunapewa limbwata wanaume nyingi za kujaza. Hiyo wanawake hamjambo.
Uko vizuri.
Mko vizuri. Ili tuakae wanaume, kaeni kwa nafasi zenu pia.
Yes.
Kaeni kwa nafasi zenu wanaume.
Ndio.
Ndio maana hiyo watoto wangu vijana wadogo wadogo sitaki usije kusukume anzisha mahusiano yanakufa. Nitakwambia wewe vipi?
Amina.
Wewe vipi? Wewe vipi? Awe binti nasema nimeachwa. Umeachwaje? Wewe umeachwaje? Hello? Unaachwaje? Ni kwa sababu wewe hujui mchezo wako ndani. Huo mchoro niliochora hapo umekaa na ndani yako kwa namna gani? Huo mchoro ukikaa kwenye sehemu yake unakuwa na kibali hata kama una sura kama ya mbuzi aliyegoma kutembea. Haleluya.
Amen.
Nimeangalia ndoa za watu ambao wana sura mbaya mbaya kama yangu zimenyoka hivi.
Unakuta kabinti kana sura kama vile kameazima kwa jirani yake, yani ile kukandia udongo kujengea nyumba za matope, lakini kwenye Mercedes Benz kana drive. Haleluya. Akitabasamu utafikiri amekaa kwenye vumbi, lakini anaendesha gari yake nini? Yuko smart kwenye mchoro huo. Amekaa sawa. Hello. Upo hapo?
Amen.
Kuna watu wengine wanasema muabudu Mungu. Mimi nawaangalia watu wa kanda ya Ziwa. Hata kuabudu kwenu unajua kabisa watu sio watu wa mahaba. Mtu wa mahaba kisaikolojia, ukimwangalia hivi kisaikolojia kabisa, unamwona huyu macho yake, anavyotembea, anavyoongea, hiki ni kifaa kinachokuwa na mahaba hiki. Lakini wewe ni mgumu. Kama ni kama bodyguard wa Hitler unatembea hivi. Haleluya. Ukimwambia muabudu Yesu amekaa hivi. Unajua hana mahaba huyu, ibada anatoa kwa Mungu, hata kwa mumewe hana mahaba huyu. Haleluya. Ndio maana kuna watu wengine utasikia akitoa tu kazini, mimi naenda kwa fulani kamuone. Nini? Fundi wa mahaba, anatusoda pale, anatuchipsi pale, anatuvitu vitu pale. Ndio maana tunaenda kwa fulani, kuna tu vitu, ni mtu wa mahaba. Kunywa soda hii, kula chapati hii, kaa hapa sikiliza hiki, ni mtu wa kujali. Kuna vitu anakuletea vinakupetepeta, nasema njoo tena. Sasa wewe kila mtu akija kwako anasema sitarudi tena, naendelea na safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utendaji wa kazi wa kiungu unakuwa dhaifu, utendaji wa kazi kwenye ndoa unakuwa dhaifu, ufanisi wa mambo ya kijamii unakuwa dhaifu, kwa sababu watu ni dhaifu kisaikolojia. Wewe nenda kwa mtu aliyevuruga, mwambie tunataka tumtolee Bwana sadaka ya shukrani. Analeta kama mchango huku ananungunika ndani yangu. Yaani anajua mchungaji hajui kama nimevurugika mimi nyumbani kwangu. Wamenivuruga. Wamenivuruga. Haleluya. Nataka nikwambie usifiche siri inayokuumiza ndani mwako. Niambie baba, kuna 1 2 3. Hata kama ni jambo la aibu. Sema. Sasa bwana, tulikuwa tuna jamaa yetu mmoja pale nyumbani, ni nani utamwambia? Sikiliza, mwambie mwenzio, wewe kwa sababu ya ushamba wa mapenzi, mwambie kwa sababu ya ushamba wa mapenzi. Utaogopa kumwambia mchungaji kwamba mimi na jipu liko hapa kwenye kalio. Kwa sababu wewe ni wa kiroho sana, unaona kuficha hilo jipu kwenye kalio ndio kiroho. Wewe sema hapa ameoza mchungaji, fanya maarifa. Ni shauri nafanyaje hapa? Hii bwana, inabidi tutafute daktari kwa siri, maana hii ni aibu. Tukutibu ndugu yangu. Usifiche siri unayotafuna. Kama watu mlio kwenye ndoa, kuna mambo usifiche ambayo mwenzako anakosea. Ndio maana nikasema leo chukua karatasi, andika mambo ambayo ungependa mume wako afanye na afanye, usiandike jina lako. Kesho nitakusanya. Kama wewe ni mtoto mnakosana na baba kila siku, ungependa baba yako afanye kitu fulani au mama yako afanye kitu fulani kwako na hafanyi, na kwa kufanya vile mambo yaende sawa, andika kwenye karatasi. Jumatatu mimi nitakuwa kwenye maombi nikishughulikia na hiyo vitu. Tumekuja hapa tuna kazi maalum, hatujaje kutembea tu. Tuna kazi maalum. We binti uliyeumizwa kwenye mahusiano, njoo tuzungumze. Njoo tukujenge saikolojia uanze upya tena maisha. Maisha bado yanakusubiri. Tikisa mwambie maisha bado yanakusubiri. Yaani mtaka mimi nitoa kila siku mapepo, tunatoa mapepo wenyewe alafu mapepo yanarudi pale pale. Natoa yanarudi pale pale. Kwa nini? Mwandani humo kuna ukakasi umepigwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana inabidi makanisani tuanze vikundi vile vya kuchekesha watu. Yaani mualika yule mchekeshaji kama nani pana nani, Brother K, eh? Unamuita Brother K, unamuita dada mfupi yule, wale wa Futui wale. Mnawaalika Futui. Wanakuja hapa wanatuchekesha, tunacheka. Tukicheka tukicheka ndo tunaanza kusema wewe Bwana Yesu unastahili. Mioyo na akili zimefunguka, ndipo muujiza unaingia kwa haraka. Miujiza mingine sio kwamba Mungu ni mzito kutenda. Moyo umejikunja, akili imejikunja, umebanwa kwenye kona. Efrasia juzi alisema redio na akasema utakapokuja RBC hutatoka kama ulivyoingia. Ukiona umetoka kama ulivyoingia, wewe una shida. Na bado sehemu ya upako hatujaachilia. Hapa ni mafundisho, kesho tunaonyesha upako wa Jehova. Haleluya. Nini kimekuumiza? Nini kinakuchakaza? Kama ni mke wako, sio huyo huyo hapo. Halo. Kwani umekimbia? Mwanaume, unalalamikia juu ya mke wako wewe?
Kuna kaufunguo wewe hujakagusa. Gusa kafunguo kamoja tu kamebaki, kagusa tu pa, anakuwa mpya. Anakuwa anakaa chini hapo kama punda akisema panda nikubebe tu twende sokoni. Kuna kakitu hujagusa. Mwanamke, unasema mwanaume wako jeuri, kuna kapini hujakagusa. Gusa tu kale kapini, kagusa tu pa. Anamkataa mama yake, baba yake, mjomba wake, hadi dada zake atasema hamna kuja nyumbani kwetu, sisi tumesafiri, kumbe mko chumbani. Kwa sababu kuna kapini fulani umekagusa kameitika. Kwa nini haujaelewa? Umeona hiyo simu yako hiyo ina kapini kadogo tu, kikatoa tu hapo, unaona kila viungo kwenye simu. Alafu utajiri ufuate sasa, ubora ufuate, akili za watoto zifuate, wewe una enjoy. Jamani, dunia imeanza kusema mapenzi nje ya mpenzi wako ndio mapenzi matamu kuliko ndani ya mpenzi wako. Umeona fake ilivyoingia sasa? Inaanza kuwa mchepuko unakuwa mtamu kuliko mtu mweusi. Kwa sababu gani? Wameanza kwenda ku unlock zile pini. Pini ziko nyingi kwenye kichwa. Unaanza kutoa hii, utoe hii, utoe. Ukitoa ile ya mwisho ndio utasikia nimepata 50,000, hiyo yote utajua utakachofanya. Utasikia gusa mke wangu, gusa vyote ili usiguse mke wangu. Ukiona mtu anasema kama hivi, jua kuna pini umetoa. Enda kutafuta nyingine. Mpaka ukimuudhi anywe sumu. Unajua tu amekunywa sumu sasa. Huyu jamaa alikuwa na mapenzi ya kweli. Sio kila anayekunywa sumu anakuwa mjinga. Kuna loki walitoa za uovu zote. Sasa alizidiwa na penzi. Anaona msaada mkubwa ni kifo. Usimlaumu. Aliyekuwa naye alimpatia kwenye ubongo na kwenye moyo. Oh, haleluya, watu hawajanielewa vizuri. Sababu ukikaa vibaya mambo yanakufa. Haleluya. Kwa hiyo sasa angalia kinachotokea. Huu mchoro ukigeuka, hizi zikashuka chini hapo kwa mwanaume hapo. Sawa? Hizi hapo umeona hizi? Zikashuka hapo kwa mwanaume hapo. Haki ya Mungu na jini nyumbani linalotembea. Yaani hizi 0 0 1 2 3 4 zikija upande wa mwanaume zishuke hapa chini hapo. Unaishi na jini linalotembea. Wala unaishi na jini linalotembea. Anaweza kuacha unakufa hapo. Hafu akusaidie. Ikigeuka hiyo picha. Kwa hiyo mtu alimuua mke wake, alimharibu mke wake. Elewa. Alifikia hatua zile ambazo wewe ulikuwa mwanzo uko nazo. Haleluya. Nitazame hapa. Ulikuwa mwanzo, anakutokea, anakupanga, unasema chizo, hebu niache. Amerudi yeye pale kwenye yale maneno ya chizo, niache. Sasa anaweza auwe mtu. Anaweza kushindisha na njaa, hana uchungu na wewe. Anakutana kama anavyokutana na wanadamu wengine huko nje. Ile thamani, ule utu, ule ubora, ile kukuhitaji, ule umakini waifu umekufa. Tukaanze upya. Haleluya. Tukaanze upya. Ni wewe huyo huyo. Sasa unapoanza upya, nimalize hicho kipengele ili tuingie kwenye maombi. Sasa leo tutaenda kukemea mapepo yanayoleta vurugu. Ana usalama wake yeye na watoto wake.
Naenda kuanza baba.
Haleluya. Anza baba. Haleluya, haleluya. Kwa watu wazima ambao umri umeenda, mapenzi hayana umri. Na mapenzi yaliyo ndani ya moyo hayaendani na unene uko nao, ufupi uko nao, weusi uko nao. Mapenzi ni lugha iko ndani ya moyo. Inaongea ukiwa mzee, inaongea ukiwa kijana, hata babu anataka aitwe baby.
Sema baba tupone.
Yaani unaona bibi yangu anatembea pale wewe, kamoyo mle ndani nataka apate mtu asema mpenzi wangu. Umeamkaje? Moyo penzi aliendani na sura yako. Hakuna uhusiano. Usiniambie mimi na umbo baya, sasa nimeganda namna hii tu hamna wa kuniona. Moyo unataka na moyo unapenda. Kila mtu aelewe hali ya ndani ya mtu ilivyo ndani, sio sura yake. Usitafute sura rafiki yangu, unaharibu dunia. Unaharibu dunia.
Sema baba.
Penzi liko ndani. Na kilicho ndani kinatoa neno, kinatoa kitendo. Wete yule pale ana sura mbaya, ana sura mbaya, kacheki moyoni mwake. Kwani mtu mwenye sura mbaya hataki kula chips? Hataki kukaa kwenye gari nzuri? Mbona unabagua watu?
Wanaume mpwa. Eti nataka mwanamke mashallah. Unachemsha tu, weka tafute mashallah, utasikia ni mashadu. Mashallah. Mashallah ni mtu aliyejaa moyo